Anaitwa Benny Gunter yuko na Roberto. Ni wa Zambia bana. Ngoma inaitwa No More. Big time sana. Kwa watu wake ni kali sana. So kama unasikiliza ngoma umetulia katika maskani, kuna kitu ambacho nakipata, lakini kuna vibe ambayo unaipata pia. Twende tukaenjoy kutazama zile event and festival. E bwana, ilikuwekea kwenye mchongo mzima wa ZIFF na maanisha Zanzibar International Film Festival tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi huu hapa. Wacha nikupe jambo moja la msingi sana. Pale Zanzibar bwana, kuna Pamoja Fashion Show ambayo inafanyika for this around. Free entry kwa mtu yote ambaye anapenda kushiriki, unaweza kaenda pale Stone Town na Old Stone Town pale na ukaona kile ambacho Wazanzibari wanafanya fashion show zao. Na of course hizi ni kwa wale wote ambao wanafanya ubunifu wa kutokea nyumbani kabisa. Pamoja wanaita Pamoja Zanzibar Festival in collaboration na watu kadhaa. Yuko Ektiki Art pamoja na Hadithi Garage, wote wana present ni fashion, na hii itakuwa ni Tuesday ambayo ni kesho. So kama uko Zanzibar hapo, basi pale Old Stone Town inabidi ufike pale, hamna kiingilio, ni free kabisa kwa watu wote ambao uko Zanzibar. Lakini kama uko Tanzania bara, so unaona nafasi pia kujoin nao kesho na ukaweza ukaenjoy kuangalia zile fashion ambazo always na trend. So mimi nitajaribu kupiga nao story, of course, tuone kile ambacho kinafanyika pale na wao wanaenjoy vitu gani au vibana. Lakini kuachana hiyo, ngoja nikupe brief tu ambacho kinaendelea kwenye mchakato mzima wa pale Marafiki Festival, kwa sababu jua kabisa kuna jambo ambalo linaenda kufanyika na sasa hivi tiketi zimeanza kuuzwa kuelekea kwenye tamasha kubwa la Kumekucha au vipi? Kumekucha, ukiamba Kumekucha basi unajua kabisa Kumekucha. Of course ile Haba na Haba International Dance Festival ambayo itafanyika Julai 30 na 31. Tiketi sasa hivi zimeanza kupatikana. Kupita kwenye ukurasa wa Marafiki Music Festival utaona vile ambavyo unaweza kupata tiketi yako na kushuhudia burudani kali sana ambayo inaitwa Haba na Haba International Dance Festival. Ilikuwa ni Julai 30 mpaka 31. Pata tiketi yako kwa shilingi 15,000 tu, lakini pia ukija siku hiyo hiyo utapata tiketi yako kwa shilingi 20,000. Siku mbili before tiketi ni shilingi 15,000, lakini ukipiga pale mlangoni of course tiketi ni shilingi 20,000. Tiketi zinapatikana katika ofisi za Makumbusho ya Taifa Posta, ofisi za Asedeva Mikocheni, ofisi za Goethe Institute Upanga, lakini nafasi Art Space Mikocheni pia. Nunua tiketi yako kwa kupitia namba hizo 0693 18 05 64. Narudia tena 06 31 80 of course 56 4. Kwa kununua tiketi yako pia kupitia mtandao huu hapo. By the way pia kwenye mtandao mwingine huu hapo 0652 01 10 89, 0652 01 10 89. Tunasema cheza ngoma kwa maendeleo ya jamii. Hiyo ni kitu ambacho kitafanyika pale, lakini pia imedhaminiwa na kuleta kwenu washikaji kibao Museum Art Explosion, Goethe Institute, Asedeva, Nafasi Art Space, Music in Africa, Act Right na Basata. Hawa wote wamesainiwa, lakini pia imepewa nguvu na watu wengi sana. Haba na Haba Dance Festival, Nafasi Art Space, Geo Tanzania, Makumbusho ya Taifa, Africulture. Mimi nimekumbusha tu kile ambacho kinafanyika hapo, lakini kwenye ZIFF kule pia mambo yanapamba moto, unajua eh. Yeah, Zanzibar International Film Festival wanakuambia kabisa sasa hivi hakuna kitu kizuri kama kupenda filamu, unaangalia zaidi. Lakini for this time around, wacha nikukumbushe tu kwamba siku zimebaki ni chache. Maonyesho ya 24 ya filamu of course Tanzania wanakuambia zao la utamaduni, waweza kuangalia Masterpiece Exhibition pale Zanzibar. Pia kuna kuwepo na free entry. Unajua free entry? Yeah, free entry, tunashare heritage, tunashare utamaduni wetu, filamu zetu, tunaona vitu vingi sana. So ukifika Zanzibar pale utaona vitu vingi sana. Mimi nimeamua kushare tu na kile ambacho kinafanyika hapo. Dakika 0 nikirudi Tiffah in the house man. So tutapiga na story mbili tatu, tutajua vitu vingi sana kutokea kwake, muziki na maisha, maisha na muziki. Wacha maisha ziendelee. E bana, huyo ni Tiffah. Tiffah, hivi Tiffah au Taifa?
Ay, Tiffah.
Ah, sasa useme sasa. Mimi najua sasa. Eh?
Naitwa Tiffah.
Ah, Tifa.
Yes.
Ah, okay, niaje Tifa?
Kama kawa mambo kwema.
Kwema. Nakataa.
Yeah.
Hivi mara kwanza tulishia kwenye nini pale?
Kwenye Ola.
Ah, kwenye Ola. Yeah, nakumbuka mara kwanza tulishia kwenye Ola.
Yeah.
For this moment tupo kwenye Nakataa.
Yeah.
Hivi huu mzigo kafanya nani? Video najua kafanya Talented. Nimeona pale.
Yeah.
Audio kafanya nani?
Ah, audio kafanya Debe the Baddest.
De?
Debe the Baddest.
Debe de Bares. Huyu ni producer wapi?
Producer,
Studio yake inaitwaje? Inabidi tujue kwanza studio.
studio yake inaitwa Package Music, iko Tabata.
Iko sehemu gani? Ah, Tabata. Da, Tabata. Tabata sehemu gani bana?
Yani sijui wana promo.
Eh.
Tabata Barakuda.
Tabata Barakuda.
Okay, nyumba anayokaa Alikiba, nyumba ya pili.
Au Ah, okay. I got you. Jina nilikuwa silijui ya hili studio.
Okay.
Ila napafahamu vizuri sana.
Package Music.
Inaitwa Package Music.
Package Music. Yeah.
Bana, niko na Eco Sanaa. Nataka nikwambie jambo pia. Kama uko sehemu yote ambayo unataka kuchillax sehemu na ukatulia ukaenjoy vitu vingi sana, ikiwemo free wifi, tunakabisha kabisa Eco Sanaa Terrace na inapatikana Mbezi Beach, mitaa fulani vya Chama Tower, so mtaa unaitwa Mnadazagawa au mtaa wa Twiga. So ukifika hapo chapu kidogo unaweza kaenjoy, unapata free wifi, unatulia, unapiga story, lakini kama una birthday yako, kitchen party, vitu vingine visherehe vidogo vidogo, mtonye mwenzako kwamba kuna eneo liko zuri sana ambalo unapata vitu vingi kwa wakati mmoja. Wataka ofisi yako ambayo imekaa Kinyamwezi na iko mzuri sana, basi cheki na Sidea Tanzania kupitia pale Instagram au Sidea bwana, utapata ofisi ambayo ni ofisi sitters, lakini pia unaweza kupata vitu vingi sana hapo ikiwemo free wifi kama guys, kahawa, kuchangamsha akili na mwili pia. Zikawa mzuka sana. Mimi nakujuza tu kwa sababu wananipa nguvu zaidi kupitia haki za msanii ya Midundo Radio. Mimi niko hapa na Tifa, tunapiga story mingi sana. Tifa safari yake ilianzia kwenye video Vixen, sasa hivi hataki hata kusikia huko. Sijui ilikuwaje, walimfanya vitu gani, mimi sifahamu hilo. Sasa hivi kabisa sana kwenye muziki. Tifa, umekuwa na distance kuachia kazi zako. Sijui ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu kwanza najisimamia mwenyewe. Yeah, kwa hiyo huwa najipa space ili nijaribu kufanya kitu kizuri.
Ah, bana we. Kwa hiyo inawezekana pia tusiweze kumshuhudia Tifa akiwa anatoa ngoma nyingi nyingi sana au?
Hapana, linawezekana na hilo ila sasa sitaki kukwama.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa nini ndio kwamba? Kuna kipindi nilisikia mamako ndo yuko sana na wewe. Always mama anatoa support, anatoa mpunga nini.
No.
Nilikuwa nasikia sikia eti.
Mi wazazi wangu wananisupport.
Ah, mpunga ni mtoka wapi? Eh?
Kwa
Talented mimi najua Talented anaweza kashuti kideo kawaida. Lazima mpunga umetoka.
yeah, mpunga lazima utoke.
So Tifa je kuweka bayana kazi anayoifanya ukiachana na video vixen.
Nasapotiwa na wazazi wangu.
Ah.
Yeah, nina kaka zangu wawili, nina mama, nina baba, namshukuru Mungu wote wapo.
Ndio.
Yeah.
Interview ya tatu jamii tunafanya na Tifa, lakini hajawahi kuja na kaka yake au wawili wala mama zake, sijui. Mimi sijaiwaona. By the way.
Na naweza nikasema bora mama kuliko kaka zangu au baba. Hamtokuja muwaone kwa sababu wao na cameras sijui no, no, no.
Na nyuma ya kamera.
Maybe.
Nyuma ya kamera.
Yeah.
Naweza kawepo eh?
Yeah.
Haina noma. Niko napiga story na Tifa, lakini pia kuna comment bwana ya Galaxy anakuambia Tifa na sauti nzuri sana. So anamkaribisha studio. Of course huwa anasikiza show for this amount. Bwana Galaxy zishafika, nimeshazishusha kama zilivyo. Nakwambia Tifa una sauti nzuri. Huyu hapo mrembo ana sauti nzuri sana hapo studio. So niko naomba aje studio. Okay, sawa.
Wow. Thank you, nitakaribia studio.
By the way ni kwamba hivyo ushapitia mambo mengi sana. Kuna kipindi ulikuwa unataka uorganize wenzako, yani
Waache kuwa vixen.
sijui sasa iliishia wapi. Leo nilikuwa napita pita mtandaoni, of course ilianza issue asubuhi. Inamuhusu Lina Sanga. Tuweza kumuita kwenye legend kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sababu kaanza muda mrefu toka Tanzania First House of Talent, alikuwa anafanya vitu vingi vizuri.
Sure.
Ana mtuhumu Harmonize kwamba anamtongoza. Sasa mimi narudi hapo hapo. Hivi kuna ulazima mtu akikutongoza lazima uende ukamwandike Instagram ukamshtakie kule?
Inategemea amekufuataje. Yeah, yule Amejaribu kutengeneza brand. Na mpaka tunafikia hatua tunamuita legend, it means ni wa muda. Kwa amejaribu kutengeneza brand bila kiki.
Ndio.
Kama ambavyo ameandika kidogo, hata mimi namfuatilia. Yeah. Kwa hiyo lazima ilinde brand yake. Inategemea huyo Harmonize alimfuataje.
Okay.
Yeah.
Sasa wamefuatana kimya kimya huko, kwani kuna ulazima mpaka kuambia watu wote alinifuata fulani?
Ila mbona haja mention?
Eh?
Hakumention.
Ah, kumbe uliona post ya kwanza sasa.
Okay, cool.
Hiyo uliona inawezekana ni ya pili.
Ni ya Okay.
Ya kwanza alisema bwana, Harmonize aliandika vitu vingi sana, of course vingine hata siwezi hata kuvisoma hapa.
Okay.
Lakini mention jina la Harmonize alilisema kwamba alikuwa anamsumbua, akaona haitoshi, kaamua kumtumia 7 ili aendelee kumfuatia 7 mwenyewe hamtaki. Sasa mimi nakuja kwako, ize mwanamke, kwani msanii akikutongoza kuna ulazima wa kuweka vitu public kwamba lazima kila mtu ajue kama fulani alimtongoza fulani?
Haina ulazima. Haina ulazima.
Unafikiri kinajenga picha gani kwenye muziki hichi ambacho kinatokea sasa hivi?
Ah, bana. Pengine ni kiki wanataka kutoa nyimbo. Wale wawili wana nyimbo, japokuwa haijatoka lakini Sijui, nimesema pengine.
Kumbe wana nyimbo?
Yeah.
Jamani nikasema wana wimbo.
Mungu.
Kasema tumesema wana wimbo.
Okay, naomba nirekebishe kidogo sentence yangu. Pengine wana nyimbo. Kwa hiyo inawezekana ni sababu ya kuifanya ile nyimbo yao isogee pengine, au pengine ni kiki tu, au pengine wameamua, pengine mmoja wapo pale hana tena kiki, haja hit.
Oh.
Yeah.
That's good. Una ngoma tatu mpaka sasa hivi ambazo mimi nazijua.
Nina ngoma 4.
4.
Yes.
Zote umeimba peke yako.
Yeah.
Kwa nini? Hujaona watu wengine tukae humu au hujaona kabisa mtu wa kumshirikisha?
Zilizotoka ni za kwangu. Ila behind nina featuring.
Mimi nazungumzia kwenye za kwako ambazo zimetoka sasa hivi. Zote 4 ambazo tunazifahamu sisi. Zote yuko Tiffah peke yake. Yaani mimi alone. Ana ushirikisho na wasanii wa kike wa kiume.
Ndio kwanza nimeanza.
Wewe mama, ngoma ya 4 ndio kwanza umeanza?
Yes. Yes.
Toka mwaka jana, si mwaka juzi huko.
Ndio kwanza nimeanza. Featuring zipo nyingi sana na zinakuja nyingi tu. Yeah.
Ila sasa hivi
Na tayari zipo. Na after hii nakataa inayofuata sasa ndio inakuwa featuring. Yeah.
Da, naoma sana hiyo. Bwana, kuna majanga mengi sana Tanzania yanatokea sasa hivi. Kuna janga lote ambalo limekugusa sasa hivi?
Yeah. Ili la juzi la Kariakoo.
Ah, moto.
Yes.
Bwana. Wewe kama msanii, kitu gani ambacho ungeiomba serikali ingefanya kwa majanga ya moto? Kwa sababu kuna Kariakoo, kuna Morogoro moto, yes, kuna Kigoma.
kuna Kigoma pia nao nimeona.
Du, bwana we.
Benki imeungua. Yeah, kikubwa ni kuchunguza, lakini pia tusiwaache hivi hivi kwa sababu mtu amehangaika. Kama umewafuatilia vizuri, kuna mkaka mtu mzima analia.
Bana we.
Kuna wamama, kuna wengine walianzisha soko kupitia mikopo, sijui vikoba vimefanyaje, you know. Kwa serikali waangalie kwa jicho la pili.
Okay.
Yeah.
Kwamba ianze kugawa hela au hapo kwenye kuangalia hapo watu wanataka wajue.
Yaani wao watajua wao watafanya nini, lakini wasiwaache hivi hivi.
Okay.
Yeah.
Umesikia mbaya zaidi eh? Hebu turudi kwenye muziki. Muziki umekuwa na trend nyingi sana sasa hivi. Wewe ni msanii ambao unaimba muda mrefu sana. Hivi je, kutana na zile trend, nanunua views huyu. Hebu na mimi ngoja ninunue. Mwambie kaka brother ambao anasimamia muziki wako, bwana brae, hebu tujisogeze bana. Muziki sasa hivi umebadilika huko huku, hebu tusogeze tununue views kidogo hapa.
Mimi naamini muziki mzuri unajiuza. Yeah, na naamini mashabiki wa kweli watatokea pale ambapo utakuwa unawapa vitu vizuri. Kwa haina maana kununua viewers.
Okay.
Yeah, kama muziki wako unapendwa utapendwa tu. In case umetupa kitu kizuri, tutakisupport.
Wewe unahisi kweli kuna watu ambao wanunua views?
Yes.
Una ushahidi kumbe?
No, sina ushahidi, ila hivyo vitu vipo. Yaani hata kama ninao siwezi kuutaja sasa.
Ile ushawahi kuona kabisa kwamba mtu ananunua views.
Yeah, wewe mtu anakuwa na sasa hivi 1M. I mean 1M viewers, milioni 1 viewers.
Ndio.
Baada ya dakika 5 unakuta milioni 1 na laki 5 viewers. Baada ya dakika 10 unakuta milioni 2 na laki 5 viewers.
Okay. Sio kwamba labda ni mashabiki wengi wana views kwa muda mwingi.
Hakuna shabiki wa hivyo, hakuna. Hakuna.
Wewe je, kutokeaga siku moja una katika kazi zako Umefanya vizuri sana alafu viewers wakaenda chap kidogo.
Hii inakataa. Hii inakataa yani masaa. Okay, mi na fan base wachache sana haswa huko YouTube. Lakini mi sijui nachezewa account, I don't know. Pap 1K. Pap 300K. Yani, no, 300 300 viewers.
Imekuwaje?
Yani wanakuwa wanashuka.
Imekuwaje?
Yani unakuta tu Yeah, sijui nachezewa account, I don't know.
Kwenye account yako eh?
Ila na iko naifuatilia sasa hivi.
1K mara
300 viewers.
Unafikiri kwa nini?
Unajiuliza why 700 wote wameenda wapi? Yani unakaa okay. Inaumiza kichwa. Inaumiza kichwa kwa sababu unakuwa unapanda alafu mtu anatokea anaichezea account. Nakumbuka hata Alikiba aliwahi kufanya hivyo kwenye Dodo.
Okay.
Yeah, yani
Sio Alikiba tu, hata Nandy pia juzi kati hapa naona Walishuka.
walishuka viewers.
Sawa. Unafikiri kipi kifanyike sasa? Kwa sababu inaonekana malumbano yapo kwa wasanii kwa wasanii.
Yeah.
Nyie ndio mmeleta mgogoro, watu wananunua views.
Yeah, watu wananunua views.
Rosa Ree alilalamika sana, of course ilikuwa last week kama sikusei. Sasa hivi tena Mange Kimambi naye kalalamika. Sio msanii lakini of course yuko kwenye upande wa kutetea.
Sure.
Unafikiri kwa nini wasanii wengi ndio wanaolalamika kwamba watu wananunua views? Views zinapata kutambua msanii bora.
Hawa watu pia wanaonunua ni wasanii.
Lakini sasa kwa nini msanii ndo anayelalamika?
Hapo sasa ndo sijajua. Lakini ni wasanii ndo ambao wananunua.
Kwa sababu hamna shabiki ambaye akasema mtu kanunua views.
Sure.
Wasanii ndio wanalalamika kama mtu ananunua views. Kwa nini wasanii?
Kwa sababu wao ndo ambao wananunua.
Kuna msemo mtaani unasema bwana wewe ni mchawi, kwamba ukiona mtu ni mchawi basi jua mlikutana sehemu huko. Kwa mnajuana wote wawili ni wachawi. So it means watu ambao wote wanasema wananunua views au ni kwamba watu
wanakutana au wanawahi kufanya.
Au wamekutana labda wanazidiana pesa kwamba huyu anatoa mtonyo mrefu ndo views wanakuja wengi, mimi wa kwangu kidogo. Ndio maana siwezi kupata ile more. Lakini swali langu ni kwamba je, hii saga la kuwa na views wengi ndio linathaminisha kwamba huyu ni msanii bora?
Hilo ni hapana. Hapana, hapana na hapana yangu inamaanisha kwamba inategemea nyimbo yako imefika wapi. Wakina nani wanakusikiliza? Yani I mean watu wangapi wanakusikiliza? Yani watu wangapi imewafikia nyimbo yako?
Okay.
Bila kupush, yani bila kutumia nguvu. Yani acha mziki uende.
Okay.
Yes, hapo ndo tunaona usanii wako ulipo.
Kwa nini sasa hapo hapo? Kwa nini wasanii wanalamiki? Si kama ni hivyo msanii aanze kufanya tu kazi zake alafu wewe kama unanunua achana naye, maana endelee kununua, mimi nafanya kazi zangu.
Yeah, ndio akina sisi.
Kwa hao wengine?
Watajua wenyewe na muziki wao.
Niko na Eko Sana, niko na asili ya Tanzania, of course. Nasikiza kupitia www.midundoradio.co.tz. Asante sana kwa Galaxy, asante sana kwa Director Keys. Anakuambia sikiza show for this around au vibana, lakini pia ndugu zangu wako Uganda pale, bila kumsahau Whitney Wanda nakwambia na enjoy kusikiliza show kutokea pande za Uganda, of course Burundi, Bujumbura. Niko na kitu chenu pia. Nimepokea kazi kutokea Burundi. Of course, mambo yakiruhusu kesho nita press play hapa. Of course ni track mpya, lakini pia nimepokea kazi kutokea Rwanda. Ni track mpya pia. So hao wote wameniambia bwana, jambo lipo. Masterland ngoma yake bwana imefika kwenye chati kubwa sana. So I hope kesho tutapiga naye story panapo majaliwa kwamba ilikuwaje kwaje mpaka ikafikia huko. By the way ni kwamba mimi nazidi kupiga story na Tiffah tu. Tiffah sasa hivi tumetoa na kataa. Alafu sasa hivi naona kuna kama sio kamsukumo, ukitoa audio unatoa na video. Haizichelewi kuachana. Nafikiri kwa sababu gani?
Mimi natumia sana YouTube. Yeah, kwa YouTube sio kwa ajili ya audio. Unaweza ukaweka YouTube audio na isifanye vizuri. Kwa pale pale naamua kuipush kupitia video. Yeah.
Kwa hiyo ili utoe kazi lazima video.
Na kabla sijatoa nyimbo kabisa, nahakikisha before audio tayari nina video. Yeah, I mean, yani nikisha maliza audio, before sijatoa audio tayari nina video.
Okay.
Yeah.
Kwa maana kwenye store yako kuna track nyingi sana sasa hivi.
Yeah, tuna track na featuring mbili. Yeah.
Akina nani hao?
It's a secret. Soon nitakuja kwa jina. Moja iko kwenye label kubwa.
Soon track ya mtu. Code the Gang?
Hapana, Big No.
Big No.
Yeah. Mmoja iko kwenye gang.
Kama Big No, WCB?
Mi sijui.
Big no. So ngoja tuanze kumention label jamani ambazo ziko hapa ambazo zinatambulika.
No.
Kuna Konde Gang, kuna WCB, of course Kings Music.
Ndio hizo tu lebo zinazojulikana.
Wako ndugu zangu pale.
Wakina nani?
Navy Kenzo.
Okay.
Of course wako ndugu zangu wanene pale.
Okay.
Yeah. Rooftop. Sasa yupo kwenye lebo ipi kati ya hizo?
Yupo kwenye hizo hizo kati ya hizo tano.
Kati ya hizo tano.
Moja hapo, yes.
It means itakuwa kwa King pale.
Why Kings?
Umesema kwa Harmonize big no, WCB big no.
Mimi sijasema WCB big no.
Ah, kwa yuko WCB.
Sijui.
Ah.
Kwa kwenye ndani hizo lebo tano ulizozitaja, featuring ipo, lakini ipo kwenye msanii mkubwa kwenye hiyo lebo.
Mabano. Ah. Ah, okay.
So tujiandae soon natoa featuring. Yeah.
Soon anatoa featuring jamani. So tujiandae tu, tuwe tayari kisaikolojia. Kwa sababu yeye kaanza kutuandaa mapema, so it means tuwe tayari kisaikolojia. Mimi ni Soba Tanzania. Hivyo usha kumtangaza mtu akikutongoza?
No.
Unafikiri kwa nini?
Sionagi sababu ya kumtangaza.
Ah, sasa kumbe mambo yakifikia pale Instagram inakuwaje?
Yeah.
Au mtu ashakuomba msamaha live live hivi ushamkosea mpenzi wako?
Sina mpenzi.
Eh?
Yeah, na sitaki mpenzi.
Kwa nini? Ushaumizwa sana?
Sitaki mpenzi.
Au ushaumizwa sana?
Inawezekana sijaumizwa sana ila nimechoka.
Ah.
Yeah.
Wanakwambia ukiona mtu kachoka ujue tayari kashaumizwa sana. Ndio maana kachoka. So it means Tiffah amechoka kwa sababu alishaumizwa sana.
Haya, endelea kujijibu.
Eh?
Pengine sijaumizwa sana ila tu nimechoka, like nimechoka tu, yani nimewachoka.
Ah, wanaume hao. Ah. Wakati wa kuolewa bado au ndio utakuwa tayari ushaanza kuwakubali tena baada ya kuwachoka?
Sijui kuolewa kama kupo. Mbeleni inshallah.
Why?
Siwataki.
Sasa hujui kuolewa, it means kuolewa hamna.
Yani unajua kuolewa sio mimi. Yes. Yani hiyo ni mipango ya Mungu, sio mimi. Ni kama vile No, ni kama vile kupata mtoto.
Sio kama unamsingizia Mungu.
Siwezi kusema mimi mwakani nitapata mtoto. Nimesema tu kwamba mimi mwakani nitapata mtoto.
Okay.
Yeah. Ila siwezi kusema, siwezi kumpangia Mungu. You never know, hata sasa hivi naweza nikazaa. Kwa hiyo
Kuolewa
Mungu anajua yeye. Mimi kwa upande wangu sijui ila.
Hamna kuolewa.
Why?
Eh? Track yetu nyingine inatoka lini?
Track yetu inshallah mwezi wa 8. Okay. Nina featuring. Nina featuring ambayo nimetoka, nimeshirikishwa na German, DJ Benz wa German.
Okay.
Pamoja na Mtanzania anaitwa Lorenzo. Ngoma inaitwa Kila Kitu Fresh.
Tumevuka boda jamani.
Yeah.
Hiyo itatoka kwenye project yao.
Yeah, inatoka mwezi wa 8.
Okay. Kwa hiyo tunaiacha hiyo ndio tunakuja na kwetu.
So tukitoa hiyo ndio tunakuja sasa ya kwetu.
Oh. Big time sana. Hujafikia kuwa na manager kuzunguka zunguka kusimamia mipango yako yote ya kazi?
I need management. Miaka miwili nimeimba nikijisimamia mwenyewe. Yeah.
Si brother yupo? Oh?
Brother yupo. Yuko huko kwamba nikiwa na shida atanisaidia, lakini sio mtu ambaye naweza nikazunguka naye, sio mtu ambaye nitakaa naye muda wote kwamba kaka kazi yangu hii na hii na hii imefanya hivi hivi na hivi, au mama sijui hivi na hivi, au baba. No, yani wao wameniruhusa, ruksa. Fanya kile ambacho unapenda.
Nenda kafanya.
Yes, fanya unachokipenda. Lakini sio kwamba wao ndo wananisimamia at all, no. Kwa I need management kweli.
Management ambayo unataka ni ya aina gani?
Management yenye uzoefu kwanza na wasanii.
Okay.
Yes, nahitaji mtu ambaye atajua kunitumia. Yeah. Yaani na nikitumiwa natumika.
Okay.
Kwa sababu mimi mziki siuchukulii yani kama tu yani kazi, no no no. Yaani mziki nauchukulia kazi, pia naifanya kwa sababu naipenda, iko ndani ya damu. Kama umefuatilia fuatilia huko YouTube utaona hata kipindi nilivyokuwa mdogo nilikuwa nafanya cover.
Oh yeah.
Yaani naenda ninaimba nyimbo ya mtu na siimbi kwenye na record kabisa.
Ndio.
No, nafanya cover videos.
Okay.
Kwa hiyo mziki uko hapa.
Ah.
Kwa sure I need management.
Jamani, nataka kutumia Tiffah, kasema yeye mwenyewe. So kama kuna mtu yuko tayari kumtumia huko, inabidi acheki naye kupitia Instagram yake. Atumia Tiffah, eh?
Yeah, I am Tiffah.
I am Tiffah kupitia Instagram. So mcheke I am Tiffah kupitia Instagram, zika mchongo pia. Watu ambao nataka wasanii bana, msanii si ndio huyu sasa. Mwaka huu tunafunga na ngoma ngapi?
Tumetoa ngapi hivi?
Mwaka huu? 2.
No. 1.
Kwa ile
Tumetoa mwezi wa 12.
Ola mwezi wa 12 kumbe?
Yeah.
Ah, kumbe imetoka jana.
Yaani na miezi 6, mwezi wa 7.
Sawa. Kwa tunaenda miezi 6 6 hivi.
Kwa hiyo tutegemee featuring.
Ndio.
Na featuring ya kwangu.
Hujawahi kufikiria kwenda kupiga collab kwa Nandy pale? Bwana sister, mimi nataka je pige tu bure hapo nini? Fresh Nandy Festival.
Nandy Festival. Ni maongezi. Sijamtafuta kiukweli.
Okay.
Ila na imani nikimtafuta
Anything.
Yes, kwa sababu kwanza ana, yani she's my role model.
Itakuwa good. Oh.
Na yani apart from muziki pia nampenda hata yeye.
Okay.
Kwa hiyo
Kubwa sana hiyo. Una lolote la kuambia wasikilizaji?
Wasikilizaji, keep pushing a good sound. Naombeni sana support yenu kwa sababu bila support yenu sitaweza kufikia malengo yangu yoyote yale.
Oh yeah.
So ngoma zangu zote zinapatikana kwenye all platforms digitals. Msiache kustream, kudownload, kwenda kuview, kusubscribe my channel. Yeah, nataka sana support yenu.
Anataka sana support yenu, anaitwa Tiffah. Yeah, anaitwa Tiffah of course, madada ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi kabisa, maana track yake mpya ndio hiyo hapo, nakataa unaisikiliza kwa background. Of course tumezana naye, inaitwa Midundo Radio, Minnesota Tanzania. Kikubwa kesho ni siku pia, it's a Tuesday. Kesho tunapiga story na mshikaji mmoja hivi ambaye anatokea Mbeya City. Alipita pale Mwanza, of course Fedisa Mwana yuko mjini, yuko na track yake kama ya 5 kama sikusei. Yeah, tunabonga naye kesho pia. So atakuwa na mengi sana kujieleza pia, anaitwa Star Tony. Star Tony bana, kesho tutapiga naye story panapo majaliwa. Lakini Fedisa Mwana miongoni mwa watu ambao wanasikiza show bana anaitwa Galaxy. Galaxy na track yake moja inaitwa Sweet Lover. Galaxy Ikanda au Galaxy Satisfied au vibana. Jamaa nataka nikuache na track yake pia. Miongoni mwa watu wanaofanya vizuri sana, muziki wa tofauti kidogo ambao anaufanya Galaxy. Fadisa Mwanauti, niseme kesho pia ni siku. Mimi ni Seba Tanzania kwenye all platform, ni check kwa jina hilo moja tu, lakini midundo_online kupitia Instagram, Midundo Radio kupitia Facebook, Midundo Online Media kupitia YouTube, so tucheki huko pia. Katika mchongo mwingine mzuri zaidi. Kesho wakazi wa Mbezi na wakumbusha, East Tuesday. Usiku huu chaji simu yako mapema. Kesho tusije kulaumiana. Mapema chaji simu yako. Narudia tena, chaji simu yako unatokea Mbezi Beach, Mbezi Juu, so chaji simu yako mapema sana. Kesho ni Tuesday, na maana ni Jumanne. Kuna mambo mengi unajua. Of course Sweet Lover ya kwake Galaxy Ikanda.